Mtazamaji wa Buhongwa TV, mimi naitwa David King. Karibu katika habari kwa fupi. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Lwanyima iliyopo ndani ya wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana Yusufu Zakayo Mandale amewaomba wanachama cha Mapinduzi CCM kuyasemea mazuri ambayo yanayofanywa na rais wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuliko kumpinga. Amesema ni lazima wana CCM na wananchi kwa jumla kumpongeza kwa kile anachokifanya ambacho kiliachwa na mtangulizi wake hayati Pombe Magufuli. Kwa sasa anafanya vizuri.
Miradi yote ya kimikakati iliyoachwa na marehemu inafanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, tufikie mahala unasikia mwanachama wa Chama cha Mapinduzi naye anakuwa mlalamikaji kwamba mama anafanya nini, rais anafanyaje. Uelewe kwamba unajichoma kisu wewe mwenyewe, lakini kazi inaonekana. Shida ni kubwa. Watu tulikuwa tumeshazoea tu kwamba sisi wanaume ndio tunaweza tukaongoza madaraka ya ngazi ya juu, kumbe hata wanawake wanaweza. Mama ameonyesha uwezo mkubwa kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuendelee kukisemea chama chetu cha Mapinduzi. Lwanyima wakati tunakabidhiwa tukiwa kata hii, ni mipangilio mingi, lakini ilikuwa haina matumaini ya kuweza kukamilika. Lakini leo hii tukiangalia, tumetatua changamoto za madarasa kwenye shule yetu ya sekondari kwa kiwango kikubwa sana, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea, lakini kwa nchi nzima kiujumla. Mtafuatilia kwenye vyombo vya habari, lakini wale mnaosafiri nendeni mkaone shule zetu zilivyo kwa sasa hivi. Lazima tujisemee kwamba nchi yetu inapiga hatua kubwa. Ni miradi inayofanyika.
Amezungumzia swala nzima la stendi kuu ya Nyamhongolo pamoja na stendi mpya inayojengwa maeneo ya Nyegezi.
Tukiangalia stendi yetu pale Nyamhongolo tayari hapa sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya kufungua stendi yetu mpya ya kisasa ambayo haijawahi kutokea. Sasa kwa nini tumsemee mama anafanya kazi kubwa? Lakini angalia kwenye kata letu leo sasa hivi tumeletewa mzigo hapo, ofisi ya kata inajengwa, vitu ambavyo vilikuwa havipo. Tunatarajia kufungua sekondari mpya. Serikali yetu inaleta maelekezo, kwani tusijivunie na chama chetu cha Mapinduzi?